Kuna uwezekano mkubwa kwamba hii ikawa ni wiki ngumu sana kwa Rehema Chalamila aka Ray C, na yote ilianza back kule katika wiki iliyopita ambapo alitrend baada ya kuwa amekosoa na kuwapa madongo wanawake ambao wamekuwa wakivaa fendi feki. Hiyo ikasababisha watu wakahisi kwamba amemlenga Hamisa Mobetto. Tumekwisha ongea sana kuhusiana na history, lakini bado anaendelea kupata matusi, kejeli, vijembe, hasa hasa kutoka kwa mashabiki wa Hamisa ambao walichukizwa na ujumbe huo. Na sasa ametumia Instagram tena kutoa onyo, kwa sababu miongoni mwa matusi na kejeli ambazo anapewa ni kuambiwa kwamba ni mzee. Nakumbuka juzi alisema kwamba yeye ameanza kuwa star kipindi ambacho mastaa wengi hawajazaliwa, ni star original. Sasa wapo wanaomwambia kwamba mzee amezeeka na mambo kama hayo. Sasa hiki ni kitu ambacho kimemkera na ameamua kukiaddress kwa kuandika, biashara ya kuniita mzee ife leo, alafu kumbe nyie sio watu wazuri mjue. Kuanzia leo marufuku kusikiliza nyimbo zangu tena, sitaki ushikaji na nyie tena. Ameandika na kuweka emoji hiyo moja ya kukasirika, lakini nyingine ya kucheka kwa dharau mpaka kulia. Kwa hiyo sasa alivyoiandika inaonekana kama ni utani fulani hivi, lakini nahisi ni kitu ambacho kinamkera sana. Na unakumbuka juzi pia akawa mpaka ana mute comments kwa sababu trolls ama vijembe ambavyo alikuwa akivipata havikuwa vya mchezo, na naamini atavipata kwa muda mrefu. So iko hivi kwamba kuna hawa wadada watatu, ukimess up nao basi jiandae kupokea matusi kutokana na ukubwa wa fanbase walionayo. Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Don't mess with these three, kwa sababu ukimess na hawa utakiona cha mtema kuni. Na hiki ndicho ambacho Ray C anakipata sasa hivi. Bahati mbaya ni kwamba sio kila star yupo na fanbase ambayo yuko committed kama hawa wachache ambao nimewataja. So una mtazamo gani kuhusiana na hii story? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili uweze kupata taarifa zaidi. By the way, Ray C ni mzee kweli? Mimi naona kama bado. Au wewe unaonaje?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.